Siko. Wewe pita kwa bwanako.
Daktari.
Bwanako. Wenda bwanako.
Eh, huyu ndiye amenipiga, huyu ndiye ameniibia, huyu ndiye ameniibia.
Wanapigana nini daktari?
Wewe, wacheni kumpigana, wacheni kupigana, wacheni kupigana. Harikiting. Vita ni ya nini?
Daktari, huyu
Ah, sawa. Na sitaki vita.
Wewe toka hapo. Wewe mwanaume wewe toka.
Sitaki vita. Sasa vile nimekuambia mimi kama daktari wa umma, kazi yangu ni kurudisha mali.
Okay.
Nikishaanza kufanya kazi na mwaga nifanye kazi na nimalizane haraka. Na nikishaanza kufanya kazi na wewe inamaanisha nimefunga vitu zote.
Okay. Okay.
Sasa jana uliona kama tulileta bibi ya Mike. Nilimleta ule mkubwa.
Yeah, ule mkubwa.
Kumleta nilikuwa nataka yeye pia ajielezee, niambie ni nini na happen kwa maisha yake. Niliona kama kuna kitu behind yake, kwa kitu inafanyika mbaya.
So kumaanisha
Tukamwacha akaenda. Kapeana pikipiki moja akaenda.
moja.
Nilijua kuna vitu zingine. Sasa kufika leo hata jamaliza kama 1 hour sijamaliza ijaisha. Akapigia bwana yake simu.
Ya vile tumekuwa pale.
Yes, amepigia bwana yake simu. Mimi ndio nilimpea bwana yake, ndio maana ulisikia nikisema wachana naenda angalia na bibi yake. Nilimwaje juu nilikuwa nataka aende ndio nimfuate penye yako.
Okay.
Yes.
So daktari, vile unamfuata hivi kuna kitu unafaa kutupea.
Kuna kitu naenda kuwapea.
So kumaanisha kwa hii area.
Ako my area hii.
Okay.
Sasa tutaenda twendeni pale tuende tupate vitu.
Sawa sawa daktari.
Yes. Nikwambia mimi nikianza kazi na wewe usijali. Nataka tupatane na vitu ndio. Unaona kitu ikuwe pesa yake ishaguza hapo.
Yeah.
Kitu yenye pesa yake imeenda, lazima nifuate hadi upate. Yes. Hii ndio haki yangu.
Mi sichoki kufuata mali yangu.
Oh. Hata ndio hawa.
Ah. Hata hawako mbali.
Wako mbali.
What?
Hawakuwa mbali.
Unalia nini wewe?
Vile alikuwa na kiburi huyu mwanamke.
Hey, kiatu hadi kiatu ni moja.
Unajua ni ameniibia pesa zangu
Mbona uliwaamini? Mbona ulimwamini?
Wewe.
Mbona ulimwamini?
yote, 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 yote na akanipiga.
Kwa nini ndani?
Kwa nini ulimwamini?
Sasa ile nimemuuliza akaanza kunipiga.
Mike.
Ndio maana nimekupigia simu.
Yaani pesa yangu yote sasa imekuwa ni wamebeba.
Yes.
Ameenda na kila kitu.
Mike.
Na mbona amevaa kiatu moja?
Mike.
Si amenipiga.
Hey.
Nilikuwa namnusia hiyo kiatu.
Sasa
Pesa ya school fees nimekuwa nikikutumia ndio wewe, mbona ulimwamini?
Ameniibia kila kitu. Mimi sikuwa najua ni
Mike, si ulikuwa
unajua ndio
Mbona uliamini huyo mwanaume?
unajua kusupply.
maana nilikuwa nataka mseme ukweli niwasaidie.
Pesa yangu yote ya school fees amebeba.
sikuwa najua.
Pesa yangu yote.
Sikuwa najua.
Pesa yenye nimekuwa nikikutumia watoto.
Ameiba kila kitu.
Mike, hii ni mali yangu ulikuwa unasambaza everywhere.
Mike.
Another one is here.
Ameniibia kila kitu.
Kwa nini ulimwamini?
Mike.
Mimi sikuwa najua.
Ona sasa, ona.
Sikuwa najua.
Ona. Ona. Tutabaki hivyo, tutabaki bila kitu.
Ameniibia kila kitu.
Oh, acha ajue tu bado. Kwanza sasa hiyo kutokumwamini vile alibeba hivyo sasa na mimi nafuata yangu.
Kitu mzuri unajua ni nini?
Yeah, I'm here for another.
Daktari, nini inaendelea kwa sababu hata sielewi.
Yes. Kitu niko hapa wewe
Kwa nini uliamini huyo mwanaume? Mbona ulimwamini?
Wewe nyamaza.
nyamaza, nyamaza.
Lakini Mike, si umenitesa chini ya jua.
Uliiba kitu kimefanyika hapa, uliiba pesa, si uliiba pesa huyu. Kitu niko hapa Rizy P ni hivi.
Daktari.
Kitu niko hapa ni hivi.
Acha nichukue hii tusikie kenye kinaendelea.
Unaona?
Unalia nini mpaka macho imekuwa red hivyo?
Huyo mtu rafiki yangu ameniibia pesa.
Mtu mgani?
Rafiki yako mgani?
Si useme bwana nilizaa na yeye.
Bwana yangu.
Bwana yako? Na huyu ni nani mwenye ako hapa?
Huyo alikuwa bwana yangu akaniacha.
Sasa imekuwaje ndio ukampigia simu?
Sasa ni vile huyo amenipiga na akanini akaniambia nirudi kwa bwana yangu.
Nini imehappen? Amekupiga kwa nini?
Ameniibia kila kitu, nimekuja nikapata hakuna pesa na hakuna kila kitu. Amechukua kila kitu.
Na
Na pesa zingine zaidi ya hiyo ndio ulitoa.
Kuna pesa zingine nilikuwa niliweka benki.
Basi mlikuwa vizuri ukasema yeye mlikuwa mnapendana sana. Mpaka umemzalia.
Sasa mimi sikuwa najua ana nini.
So ameiba nini na nini?
Amechukua pesa.
Tuambie ndio tuelewe nini ameiba.
Amechukua pesa, alafu ile shamba nilikuwa nimenunua amechukua.
Na unalia nini sasa?
Sasa ni vile amenipiga, unajua ameniumiza.
Na si alikuwa anakufanyia kazi.
Kiatu moja iko wapi?
Si ndio ile iko huko.
We Mike.
sasa wewe
Sasa wewe aliiba pesa ngapi
Daktari, hizo pesa
sasa, yes.
zangu from you?
zinaongelelewa ni pesa gani?
Ni pesa ya huyu. Ndio maana tuko hapa.
Pesa ya huyu?
Ndio maana tuko hapa. Ingekuwa sio tungefika.
Okay.
Kitu nimefanya tuko hapa Mike, hatuko hapa kuwasaidia.
Mike, wewe umenitesa chini.
Kitu yenye iko hapa, unajua mbona nilikuacha ukaenda?
Everywhere Mike, Mike, Mike hapa, Mike kule.
Nilikuacha juu nikuje tupate vitu.
Eh?
Sawa pastor.
Mike, uko serious na life wewe? Are you ever serious with this life?
Sasa tumekuja hapa juu kufanya nini?
Lakini kwa nini shetani
Kitu yenye iko hapa,
Ni
ananisumbua hivi?
kitu yenye iko hapa, tumekuja hapa tunataka mali.
shetani anakusumbua ama wewe ndio unajisumbua kwa shetani?
Nimekosea nini jameni? Mbona shetani niache sasa?
Tabia yako ndio mbaya. Mike, tabia yako ndio mbaya.
Usiweke shetani hapo, ni tabia zako.
Hapa tabia
Si ulikuwa unafanya.
Sasa ona, umeamini mwanaume.
yako ndio mbaya.
Umemwamini ukanifanya madharau mbele ya watu juu yake. Sasa angalia. Angalia school fees imeenda.
Sasa yuko.
Sasa wewe kitu tutafanya?
Vitu amebeba.
Kitu tutafanya? Sisi tunataka hizo vitu.
Daktari.
Sawa.
So umesema
Sasa mimi kama daktari. Yes, mimi kama daktari mtu mwenye anaona vitu.
Kwa nini hatuambii kuna nduthi mbili huyu? Anajaribu kuficha zingine.
Huyu bado ni mkora.
Ati nini?
Mimi sijajua kama ako na.
Huyu bado ni mkora.
Kuna nduthi mbili zangu nimezikujia.
Daktari, unamaanisha yule mwanaume ni
pesa.
Ule mwanaume ni mkora.
Daktari.
Yes.
Ni nduthi gani hiyo?
Pikipiki huyu.
So hiyo ndio huyo mwanamume ameenda nayo.
Yes, ni pikipiki mbili.
Tunaweza mpata huyo mwanaume.
Sijui kwenye ameenda.
Tutaenda.
Ameenda na huko.
Nimekuja mbio nikikimbia. Kufika hapa nakuta huyu bibi yangu hapa.
Ameenda na huko.
Tuende tumpate.
Ulipata huyo, wewe ulimwona?
Mimi nimepigiwa simu. Nimekuja mbio hata karibu.
Yeah, nilijua. Ndio maana uliona nilikuzuia. Uliona kama nilimzuia? Sikumzuia.
Sasa tuonyeshe kwa
Sasa tunatoka hapa tunaenda penye vitu ziko. Vitu zimefichwa. Simama, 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 simama. Vitu zimefichwa hata ziko mbali.
Daktari, unatupeleka bila huyo mwanaume.
Mwanaume tutaenda na nitapata huko.
Hebu mfuate asiende na nini?
Ako penye hizo vitu ziko ako huko.
Hata akiepa si daktari ni mpaka kwenye wako.
Mimi niko. Mimi niko sasa, hiyo usijali. Usijali, usijali. Twendeni, twendeni, twendeni. Wacha kulia bwana. Hiyo usijali. Hiyo usikuwa hata na stress hata mmoja. Na mimi nawaambiaga watu.
Umeolewa na kitu gani?
Mimi nawaambiaga watu usifanye kitu cha ujinga.
Wadudu watakuingia.
Actually, tunaenda kuchukua vitu za Magi.
Wasidhani tunaenda kuchukua mali.
Anaangalia vibaya.
Kitu tunaenda kuchukua, tunaenda kuchukua mali.
Yangu naenda kuchukua.
Sawa, hatuko hapo kuwasaidia.
Kwani wewe ulikuwa unafikiria ni kusaidika unakuja kusaidika?
Lakini ndio maana naambiaga watu usiwahi amini binadamu. Binadamu hata kwa nani, usiwahi muamini. Juu kila mtu anaweza kudanganya, anaweza kudanganya na kuja kudanganya. Sasa hizo umebaki maskini.
Wanawake uko nao wote everywhere.
Wewe bado unasoma karibu na huyu, bado unamtaka.
Sikumtaka, kwa nini alikuwa ananikona?
Na si alikuwa na haja na pesa yako.
Why? Why my money?
Yeye alikuwa haja na pesa yako. Wewe bado unataka kusonga mbele yake.
Ai wewe, lazima tu aniambie. Kwani alikuwa ananibebaje? Ulikuwa unanionaje fala fulani eh?
Alikuwa na haja na pesa.
Hiyo pesa lazima utatapika yote paka na roho.
Director, itabidi ukati kidogo and then tukifika tutakuonyesha kwa sababu si hapa karibu.
Sawa sawa. Sasa nimekuambia huku mambo ni kali. Lazima upate vitu zako zote. Yeah,
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana daktari.
Yeah, lazima upate vitu zako. Yaani kinanifurahisha. Mike unaiba na unaibiwa.
Mike anaiba na anaibiwa. Na mwenye anaibiwa tena pia ameibiwa.
Mbaya kama wewe ni mwizi na
uliniibia ukaibiwa na bwana, si ndio?
Mimi ni mbaya. Kama unajua hapo nje watu.
na unajua Lakini wakati ulikuwa unaniibia ukitoka hapo jana vile tulikuwa tunaongea, ukitoka hapa na kiburi na bwanako.
Boma pia anatengeneza. Kuna mtu anaweza na kutengenezea kazi, nikutengenezee boma, nikutengenezee gari zako, yani nitengeneze vitu zako mtu asiibe.
Mike wewe umenitesa sana chini ya jua wewe.
Wewe kama uko hapo unataka kuibiwa.
Wewe ni nani?
Na unaona kama watu wanang'ang'ana mashamba. Huko ushago watu wanang'ang'ana mashamba. Mimi naweza kutengenezea kila kitu. Kama daktari
watu wamenitesa daktari hawa.
Wasikutese na mimi niko. Mtu akutishe,
wamenitesa sana.
Mimi niko.
Sasa ni mimi unapigia clicking. Ni mimi. Mimi ndio nimekuibia.
Asikustue.
Si wewe uliniibia? Aliyekuibia huyu.
Asikustue.
Haya naye ameibiwa.
Asikustue.
So hao ndio unataka na unawakilikia hivyo.
Wewe asikustue.
Mimi hivi na wewe ni kulimana. You cannot click for me.
Hebu. Na sense.
Na sense nini?
Hizo vitu zimefichwa hapa area.
Acha daktari.
Hizo vitu ni kama ziko tu hapa area. Ziko huko.
Wewe daktari. Unaziona?
Ah. Vitu ndio hizi.
Unaziona daktari?
Si ndio hizi pikipiki?
Daktari unaziona?
Si ndio hizi pikipiki?
Daktari. Kai. Kuna mtu. Daktari kuna mtu.
Ah.
Daktari kuna mtu. Wewe.
Nini? Ni nini?
Wewe hapa siko. Wewe pita kwa bwanako.
Daktari.
Bwanako. Wenda bwanako.
Wewe, wacheni kumpigana. Wacheni kupigana. Wacheni kupigana. Harikiting.
Vita ni nini? Ah, sawa. Na sitaki vita.
Wewe toka hapo. Wewe mwanaume wewe toka hapo.
Sitaki vita.
Hai.
Amekuibia nini? Wewe unajua
Hai.
Umenifuata tena?
wewe kama niko hapa sitaki vita.
Umenifuata tena?
Kama niko hapa sitaki vita. Sawa? Vita ndio sitaki hapa.
We
Songa huku, toka hapo. Songa hapa.
daktari,
Nani zile pikipiki pale? Ah, we. Are you getting? Sitaki vita. Nimesema sitaki vita.
usiwa
Hebu rudi huku.
Pikipiki ni zangu, nimewaacha huko bado unanifuata.
Aya, nataka kuuliza swali.
Daktari, huyu mwanaume amenidharau sana.
Ndio nataka kuuliza swali.
Umenipigia.
Nataka kuuliza swali simple.
Ukanipiga, kwani umenipiga?
Nani ameiba pikipiki akaleta pale?
Si hata wewe ulitutumia.
Piga tuko wawili.
Si hata wewe ulitutumia.
Amekuja.
We.
Jaribu.
We, msipigane hapa. Msipigane hapa.
bwana yake amejaa kiburi man.
Msipigane hapa.
Wa? Hizo ndio ndoa za Kenya.
Mimi nataka kujua ni kitu moja. Mbona umeamua kuibia bibi yako?
Si hata mimi alinipea mapenzi, nimemhudumia mzuri. Kwani shida iko wapi?
Siulizana yeye.
Mbona umenipiga?
Sasa ni yangu.
Siulizana yeye.
Hii mapenzi hizi za gharama.
Mbona umenipiga?
Bibi yangu.
Mbona unarudia huyu?
Ngoja, nauliza swali.
Kwa nini anampiga?
Vitu zangu.
Wewe,
Mbona unarudia huyu?
Ulikuwa unataka kuniua.
Walirudiana?
Si ulikuwa umenipenda?
siulizana yeye.
Ulikuwa unataka nifanye nini?
Eh?
Kwani walirudiana?
Si mimi naona bado ananifuata fuata na huyu.
Sasa lazima
Wewe
Kwani Mike
Huyu utaua daktari.
umenipenda wewe kuja.
Hapana, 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 hapana.
Wacha
Hapana. Nauliza nauliza swali.
kumaanisha bado unampenda
Ulikuwa karibu kuniua.
Ndio nauliza swali.
Mike, bado unampenda, si ndio?
Nauliza swali. Nakuuliza swali.
Amekuibia, ukaniibia, bado unampenda, unataka kupiga bwana yake, si ndio?
Imekuwaje ukaniibia? Siulizana yeye. Ulizana yeye, mkuzana yeye.
Nimezana yeye.
Ulizana bibi ya mtu, si bibi ya mtu?
Sasa si alinipenda.
Alikupenda. Imekuwaje ukaniibia pikipiki?
You are so wasted man.
Darasa, hebu mulika zile pikipiki.
Wewe uko so wasted material.
Penda.
Hebu tuone ile pikipiki.
Hata una mahali popote
Wewe unipendi sasa.
Kwa nini umenipiga?
unajishikilia kama mwanaume.
Hebu nitoe zile pikipiki vile umeweka hapo. Tuone hizo vitu.
Wacha niulize swali.
Wewe.
Ulirudiana na Mike? Kumbe ndio maana mwanamke alikuwa na
Unasikia Mike vile amekuwa mjinga.
Sasa hakuna mahali pengine nilirudia.
Mike amepigia leo.
Daktari, kwani walirudiana ndio huyu akaamua
Yes.
Hakuna
kutoroka na
Hapana, huyu amepigia, huyu aliiba tu, aliamua tu kuiba juu alishajua vizuri.
nilirudia. Huyu na akanipiga akaniua vibaya.
Na kwa nini Mike anakutetea hivyo?
Huyu alikuwa anatusi huyu.
Kwa nini Mike anamtetea hivyo?
Huyu alikuwa anatusi huyu. Mike wangu ndarudi kwake. Unaona?
Huyu ndiye alisema atarudi.
Huyu huyu alisema.
Unatoa mpaka kiatu Unamtoa viatu.
Ndio maana huyu akaenda.
Huyu akaamua akasema ataiba vitu.
Anataka kuninyang'anya kila
So ameiba kwa sababu aliona
Juu
kitu.
vitu zingine.
aliona vitu zaenda. Na mimi nimekuja hapa sijakuja kusaidia hapo.
Kwani mimi mapenzi ilikuwa
Mimi kuja hapa kuja kuchukua.
Watu wenye wamefunikana blanketi waache.
vaa kondoo.
No.
Unasikia anauliza tu unamtoa mpaka kiatu bibi
Kutumia bure.
Hebu nyamaza, nataka kuuliza swali.
yangu baada ya kuibiwa.
Wewe.
Ndio hiyo
Nimezana yeye.
Nilikwambia
Nataka kila mtu.
leo wanataka
Sawa,
watu kuamini wanaume
kurudiana.
sawa.
wa nini? Nilikwambia watu kuamini wanaume wa
Nataka kuuliza swali.
Hawa washarudiana hao.
Kuna kitu niko hapa, Rizy P yenye hamjui.
Aha.
Naona. Huyu harakati alikuja akaona Mike.
Aha.
Alifeel Mike.
Aha.
Kurudi huko akaanza kutusi huyu.
Aha, kwa sababu Mike ni kijana.
Kwa sababu Mike bado ni kijana. Unaona?
Naye ni mzee.
Sasa
We?
Sasa ndiye amekuwa mzee.
huyu pia akaona vizuri vile Mike vile huyu amesema hivyo.
Amesema yeye ni sura mzuri.
Unaona?
Amekuibia ndiye akakuwa mzee, lakini jana
Na si ulinipenda?
Mbona uliamua kuzaa naye? Na mbona uliamua kuzaa naye?
Sasa nimechukua mtu sura mbaya.
Mbona uliamua kuzaa naye?
Sura mbaya nini?
Huyu mtu sura mbaya ndio.
Mbona uliamua kuzaa naye? Mbona uliamua kuzaa naye?
Huyu mwanaume venye anaongea.
Unaacha sura mzuri ukiendea mbaya.
Huyu mwanaume venye anaongea.
yani watu hamjielewi.
Wewe Mike, sitaki vita hapo.
Sura mbaya.
Sitaki vita hapo.
Hata wewe hujielewi.
Mzee.
Unataka nini sasa?
Alisema hata huyu amtoshi hata.
Hata una adabu ukitembea hapa.
Ujielewi.
Sasa kwa saizi kitu tunataka.
Si ulisema atoshi kwa kitanda.
Aya, ati anasema nini?
Alisema utoshi kwa kitanda.
Wacha kuniambia nini
Mike,
Daktari.
wewe?
harikiting. Mwache harikiting.
Niongezee tena. Huyu ni kama leo amejaa ngori mpaka hata arikidingi mshiki.
Itamshika kama niko hapa.
Mshikishe.
Mike, sitaki ujinga. Zile ni manguo za nani?
Zangu.
Zako. Hizi pikipiki mlileta hapa na nani?
Hii sasa mimi niliiba huyu nikanunua.
Nimekuuliza ulizileta hapa na nani?
Mimi sasa sijui ni kitu ilinifanya tu nikakuja nikaficha.
Ukaficha hapa. Nakuuliza swali.
Yeah.
Hizi pikipiki mbona ulileta hapa? Mbona uliamua kuziiba ulizileta hapa?
Si niliona nitakaa bure. Sasa mimi nitoke na kakitu. At least sasa nipewe watu wanifanyie kazi. Eh?
Sasa ujue sasa saizi unatoka bure kabisa kwa hizo pikipiki ni zangu.
Sasa ulikuwa na pikipiki tatu. Yule alikubaia moja, nataka kuuliza swali.
Usiniwache hivyo.
We.
Ule alikubaia moja. Ukakuja ukamuiba pesa ukanunua zingine mbili.
Eh. Sasa hizi ndio faida zangu sasa.
Pesa zangu zimepiga chain zipi.
Sasa hakuna faida zako.
Si ile ingine alikimbia sasa nilishona nichomoe tena.
Sisi tunataka sikiza, kitu imenileta hapa si hata ni nini. Yenyu nyinyi watatu hiyo ni yenyu. Tumekuja hapa juu ya huyu. Hizi pikipiki ambayo mmeiba hapa, mkakuja hapa mkaweka pikipiki mbili hapa ndio nimekujia.
Ai.
Ukakuja hapo ukaficha pikipiki ndio nazitaka.
Hizo ndio nimekujia, ni mali yangu.
Mnataka kuninyang'anya hizi tena?
Na si ulinyang'anyana.
Sikunyang'anya, tunarudishia mwenyewe.
Ulinyang'anyana, mali yangu inafuatwa.
Sasa sitabaki bure.
Pesa ilikuwa ya nani?
Sitabaki bure.
Pesa ilikuwa ya nani?
Pesa ilikuwa ya nani?
Mike, sitaki vita.
Pesa hata kama ni ya mtu na imeshakuwa kwa mfuko yako, si ni yako.
Aya, enda utoe hizo takataka zako zimewekwa kwa ile pikipiki.
Ati pesa zangu imefika kwa mfuko yako, imekuwa yako.
Daktari, hii ni pesa yako ya school fees nimekuwa nikitumia huyu mwana.
Hiyo sauri yako.
Hii ni pesa yako ya school fees.
Alinipenda.
Hebu toka hapo, toka, toka, enda utoe zile vitu pale.
Enda utoe hizo uchafu hapo.
Pesa yangu ya school fees.
Kai.
Yaani hivi ndio watu wanaibanga pikipiki za watu.
Mimi nakwambia pesa yangu ya maendeleo.
Ndio maana nawaambia watu hapo. Mimi narudisha kila kitu. Ndio hizi mtu ameiba hapa pikipiki. Narudisha.
Mali yangu hiyo.
Hizi pikipiki narudisha.
Chana na nduthi zangu, toeni nyote mkono.
Daktari, watu
Wacha, mimi nimechoka.
Daktari watauana hawa.
Mimi nimechoka nao.
Daktari wape
Arigiding.
Msiuane, msiuane. Ewe. Ewe simu yako hapa. Unaona vile unanipiga. Alafu unaniacha aje hapa.
We, mimi nimepata mali yangu.
Na unatoka kwa nini?
Daktari, we.
Hao watu wanakuwa mwendazimu. Chana nao. Chana wanakuwa mwendazimu. Chana nao waende.
This is my mom.
Sasa nikuulize. Unajua sasa, unaona hizi zote? Hizi ni zako.
Daktari wewe, unajua ni raha gani unanipa wewe?
Hizi ni zako. Hizi ni zako.
We! Mungu wewe, Mungu, Mungu.
Hizi ni zako. Ndio naomba watu tafadhali.
My money is back.
Hapa nje watu wanaiba vitu za watu.
All of it.
Hapa nje watu wanaiba vitu za watu.
I'm feeling blessed. Beyond the curse.
Na mimi kama daktari wa umma niko ready kurudisha mali ya watu zinaibiwa.
Yes. We.
Unaona kama hii ni mahindi ya mtu, mtu anaiba vitu anakuja na picha hapa.
Sasa hii umeifuataje daktari?
Ha? Ndio maana naitwa daktari.
Umeifuataje? Nakuheshimu daktari, nakuheshimu ma.
Umesikia naitwa nani? Daktari Ouma pamoja. Tuko hapa na Rizy P.
Daktari Ouma.
Sisi tunasaidia watu. Yeah.
Wewe nimekuheshimisha bana.
Hizi zitatoka hapa aje?
Kutoka hapa hiyo usijali. Mimi nitazitoa hapa.
We.
Yes.
Yangu.
Nitazitoa. Ukifika kwako utazipata kama zishafika.
We.
So sisi tunatoka hivi tuziacha.
Yes. Tunaziacha hapa.
Kama tunaziacha kwa tunazipata kwa msituni sembuse kwa mimi nimekuaminia.
Naona.
Utanipigia simu ama kesho tukipatana uniambie.
Kesho tukipatana utaniambia. Naona.
Daktari wewe, mimi niko sawa, nimeshukuru.
Sasa Rizy P, naambia watu kama hizi ndio tunapata.
Kwa msituni kwanza.
Hizi vitu zinafichwa kwa msituni, vitu zinafichwa. Je, mbona wewe uko hapo nje na vitu zako unateseka nayo?
Mpaka uniform alikuwa ametoa
We.
Alikuwa ametoa everything.
Imagine.
Anyway, daktari.
We.
Yes.
Mimi nimeshukuru.
Ambia hivi tujue vile zitakuwa na umesema utazipeleka nyumbani.
Hizi nazipeana na
Hizi utazipata nyumbani.
Yeah, daktari.
Yes, hizi nitazipata nyumbani.
zinaandikia watu wafanye kazi kileta.
Yes, hizi nitaziombea tu. Yes. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele yako. Ninasema kutoka leo hakuna mtu ambaye atakuja kuiba hizi vitu tena. Kutoka leo hakuna mtu ambaye atakuja kuiba hizi pikipiki tena. Kutoka leo hakuna mtu atakuja kuiba vitu tena.
Amen.
Kutoka leo hakuna mtu ataiba hizi vitu tena.
Amen.
Kutoka leo hakuna mtu atakuja kuiba vitu tena.
Amen.
Kutoka leo hakuna mtu atakuja kuiba pikipiki tena.
Amen.
Kutoka leo hakuna mtu atakuja kuiba pikipiki tena.
Amen.
Kutoka leo hakuna mtu atakuja aibe pikipiki zako kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hizi pikipiki kutoka saa hii ni zako.
Amen.
Na hakuna mtu yeyote atakuja atazichukua, na wewe ukifika kwako
Thank you. Thank you. Thank you, doctor.
Madam, you are rich.
Man, I'm telling you.
utakuja uzipate. Sasa kuna pikipiki tatu.
Like now I can see my wealth.
Yeah.
But before, imagine.
Sasa kuna pikipiki tatu.
Pesa
Yes, sasa kuna pikipiki tatu.
Na gari, nyumba mbili.
zimefichwa.
Yeah.
Ndio nilikwambia Rizy nilikuwa I invested in that guy.
Yeah. I can see.
Now you can see now.
I believe you.
Na sasa usijali. Ndio mambo sasa, kuna mambo mwecheche.
Yaani wanaume mnawekwa vizuri jamani.
Nilikwambia na waoni. Nilikwambia bado mimi leo ni surprise tu.
Nasahau familia yangu kwa sababu ya mwana. But so far, wacha nitulie na mali yangu kwanza. If nitapata ule mtu mwaminifu, who knows? But for now, no rush.
Hakuna shida. Hakuna shida. Sasa tunataka kutoka hapa, kuna ka surprise, kuna kitu kingine pia sikukuwa nimefungulia.
Wacha, wacha.
Yeah. Sasa tunatoka hapa tunaenda mahali.
Daktari unanifanya nasikia kuruka.
So daktari, umezitakasa na umesema zitakuwa kwa nyumba.
Hizi mshatakaza zitakuwa kwa nyumba. Yes. Wacha twende ndio nikupe surprise yako nyingine tena tuangalie vile mambo iko.
Thank you, daktari.
Yes.